Azina, ayuha alikhwa alafadhil, wanazuoni wanasema ni dhambi ambalo limekusanya shari zote. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi atuambia katika kitabu chake cha Rawdatu al-Muhibbina, asema wazina yajma'u khilala ash-sharri kullaha, na uzinifu ni ndilo dhambi ambalo linakusanya sifa za shari zote. Min qillati ad-din wa dhahabi al-wara' wa fasadi al-muru'ati wa qillati al-ghira. Miongoni mwa shari ni hizi shari nne ambazo amezitaja. Min qillati ad-din, kutokamana na upungufu wa dini. Fala takadu tara zaniyan au zaniya illa wa huwa qalilu ad-din, huwezi kumwona mzinifu wa kiume au wa kike isipokuwa kwamba dini yake ipo chini mno, imani yake ipo chini mno. Na ndio maana wanataja wanazuoni kwamba miongoni mwa athari za zina ni kwamba inaondoa nuru ya imani katika moyo wa mzinifu kama huyo. Min qillati din, upungufu wa dini. Dini na imani ya mzinifu inakuwa ipo chini mno. Wa dhahabi alwara'i, na kuondoka kwa ule uchaji Mungu, kwamba Muislamu anaichunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufahamu pahalali ni wapi na paharamu ni wapi, inayofaa kutekelezwa ni ipi, isiyofaa kutekelezwa ni ipi. Anakuwa Muislamu kama ambaye hajali. Wa dhahabi alghira, na kadhalika miongoni mwa shari na athari mbovu ya uzinifu ni kwamba inamuondolea Muislamu nguvu ya ghira. Ghira ni ile nguvu inayokuwa katika nafsi ya Muislamu inayomzuia na kufanya mambo ya haramu, na nguvu ambayo Muislamu anaiona kwa nguvu hii yale mambo ya haramu ambayo hayafai Muislamu kuyakaribia kwake yeye pamoja na ahli yake. Kwa hiyo si ajabu kumwona mzinifu kwamba ukamwona ni mtu mutasahili, ni mtu anayeona kwamba ni wepesi mambo ya aibu na mambo ya madhambi kwa watu wake na familia yake, kuanzia mkewe na banati zake na watoto wake, kwa sababu yeye mwenyewe jambo lile amelizoea la uchafu. Kwa hivyo ghira inamuondokea kabisa. Watoto wake au banati zake wanaweza kutoka hata uchi au shibhu ariyat, takriban karibia kuwa uchi, wala hata mshipa usimguse, kwamba hapa kumevunjwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasadi almurua na kadhalika murua, adabu na akhlaqi zinazohusiana na Muislamu zinapotea. Katika mambo maovu ya uzinifu, ikhwata al-iman, ni yale aliyoyataja Al-Jassas katika Ahkam al-Quran rahimahullahu ta'ala, akisema na miongoni mwa athari mbaya za uzinifu ni kwanza kwamba uzinifu inapelekea katika man'i ma yataallaq, katika kwanza katika qat'i al-ansab. Uzinifu jambo la kwanza unapofanywa na mtoto akazaliwa kutokamana na uzinifu, Al-Jassasi ambaye ni miongoni mwa wanazuoni wa madhhab ya Malikia, katika tafsiri yake Ahkamu al-Quran asema athari yake ya kwanza ni qat'u al-ansabi, nasaba zinakatika, wa man'u ma yataallaqu biha, na kadhalika la pili ni kukataza au kuzuia yale yote yanayohusiana na nasaba hiyo, min almuharramati walmawarithi wa silati alarham, na kuzuia kadhalika yale yote yanayohusiana na ile nasaba. Nasaba ya mtoto wa zina haihusiani na baba. Baba hana mahusiano na mtoto wa zina aliyezaliwa au yule aliyesababisha ile mimba. Hata kuitwa baba pia nawe itakuwa si lafdhi ya kisheria, bali yule aliyesababisha mimba ile hapewi nasaba ya kwamba mtoto wa uzinifu aliyezaliwa huyu ni babake na huyu ni mwanawe. Wa man'u ma yataallaqu biha, Na pili, kuzuia yale yote yanayohusiana na nasaba hiyo, min almuharramat, kuhusiana na wale wanawake wasioolewa, na almawarith, na mambo ya kurithi, wa silat alarham, na mambo ya kuunga kizazi. Haya yote yanaanguka, maana nasaba ishaanguka. Ikiwa nasaba haijasimama, urithi hauwezi kupatikaniwa, na wala silatul arham haiwezi kuwepo, na wala mwanamke fulani kuwa hawezi kuolewa pia haiwezi kuwepo. Wama jara majra dhalika mimma yubtiluhu azina, na yote mengine ambayo yanakwenda katika barabara hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanabatilishwa na uzinifu. Azina, ayuha alikhwa, ni dhambi ambalo linapelekea watu kufikiwa na maradhi ambayo hawajawahi kuyaona. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abdullah ibn Umar عند الحاكم وغيره، وصححه الشيخ الألباني رحمه الله تعالى. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia Waislamu, awaambia Muhajirina, ya ma'shara almuhajirin, enyi kusanyiko la Muhajirina, khamsun, mambo matano, lam tadhhar, haya mambo matano hayatajitokeza au kuenea, fi qaumin, kwa watu, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, na namuomba Allah azza wa jalla na najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na naomba isti'adha kwamba mambo haya matano, enyi muhajirina, nyinyi msiyakute haya mambo. Miongoni mambo matano akataja Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama dhahara fi qaumin alfahisha, na halitajitokeza dhambi au fahisha, dhambi la uzinifu kwa watu, hata yu'linu biha, dhambi hili likaenea na likazagaa likatapakaa mpaka watu wakawa wanalitangaza hili dhambi, kama inavyofanywa leo madhambi ya uzinifu, namna yanavyotangazwa katika mitandao. Kuna mitandao maalumu yamewekwa ya uzinifu. Anayetaka kutafuta wanawake wa uzinifu wapo katika mitandao, na mwanamke ataka kutafuta waume wa uzinifu wapo katika mitandao, mambo yaliyotangazwa waziwazi. Hata yu'linu biha illa fasha fihim al-awja'u, illa fasha fihim at-ta'un wal-awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Hawatafikia hapo kwamba dhambi la uzinifu litakuwa linafanywa wazi wazi, linafanywa peupe bila ya watu tena kuogopa, isipokuwa watu hao watafikwa na maradhi ambayo yatakuwa ni maradhi ya tauni, na maradhi ambayo watu wa zamani au enzi za zamani na jili za zamani maradhi haya hawakuwa wanayajua wala hayakuwafikia kamwe. Wasadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam as-sadiqu al-masduqu alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tuko wapi leo na maradhi ya AIDS yanayojulikana na yaliyozagaa? Miaka kadhaa ya nyuma kwa wazee wetu na waliotangulia hawakuwa wanayajua kamwe maradhi yanaitwa AIDS. Vile vile alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba watu watakuja kufikwa na maradhi ambayo huko nyuma watu wa zamani waliotangulia hawakuwa wanayajua maradhi haya wala hayakuwapata. Wala dhaharat fihim alfahisha, hadithi nyingine ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma inda at-Tabarani atuambia wala dhaharat fihim alfahisha, na kadhalika dhambi la uzinifu halitaenea katika jamii ya watu illa fasha fihim almaut. Na hiyo ni athari na ukuba nyingine ya pili ya Allah azza wa jalla, isipokuwa kutaenea katika mujtamai kama huo ulioenea ndani yake uzinifu, kutaenea mauti.
Mauti kadhalika yatakuwa kwa wingi kila watu wanapozidi kuzini, na kadhalika mauti yatakuwa yanawafuata kwa wingi. Na hadithi hii hutopata tabu kuielewa ukishaelewa kule nyuma kwamba kutaenea maradhi ambayo huko nyuma enzi za zamani hazikuweko, na wangapi leo wanaondoka duniani kwa AIDS, maradhi ya ukimwi. Na si ukimwi tu peke yake, bali maradhi mengine yote yanayohusiana na kujamiiana kwa haramu na shahawa za haramu na starehe za haramu mbalimbali. Katika athari za zina, ayuha alikhwa alkiram, ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam عند أحمد من حديث ميمونة بنت الحارث أم المؤمنين رضي الله عنها، حسنه الحافظ ابن حجر العسقلاني والشيخ الألباني رحمه الله تعالى. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamaliza khutba ya kwanza kwa hadithi hii. Asema la tazalu ummati bikhair, umma wangu hautaacha kuwa katika khairi, ma lam yafshu fihim waladu zina, maadamu hakutaenea katika umma wangu watoto wa haramu wa uzinifu. Umma wangu hautaacha kuwa katika khairi maadamu katika umma huu wangu hakutaenea watoto wa haramu wa uzinifu waliozaliwa nje ya ndoa. Fa idha fasha fihim waladu zina, kwani wakati ule kutakapoenea watoto wa haramu wa uzinifu katika umma wangu, fa aushaka an ya'ummahum Allahu bi'iqab, katika riwaya bi'adhab, basi itakuwa ipo karibu mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwapatiliza watu hawa kwa adhabu au kwa iqab, kwa punishment ambayo Allah azza wa jalla aijua yeye ataiteremsha kwa namna gani. Hii ndio athari ya kuwepo kwa watoto wa uzinifu katika jamii za Kiislamu, kwamba Waislamu tusitosheke tu na kuangalia swala hili linalohusu mtoto wa haramu kulingana au kutokamana na upande wa kurithi kwake na kutorithi, bali ni swala zito zaidi ya kwamba kwa nini kwanza tuwe na watoto wa haramu katika jamii ya Kiislamu. Watoto wa haramu wanaozaliwa kwani wametoka wapi? Nani anayewaleta watoto hao wa haramu? Ikiwa aghlabu ya hali hizi si baba au si mume ambaye ni Muislamu, si mwanamume ambaye ni Muislamu, wala si mwanamke ambaye ni wa Kiislamu. Na wote wawili wanaelewa uzito na uharamu wa uzinifu alivyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala.